Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 12 mpaka 14. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba imetokea mmoja wenu anaamini, mwingine hajaamini. Hii inatokea sana sasa hivi, unakuta labda watu walioana, mmoja hajaokoka.